Ushauri huo umetolewa ukumbi wa maktaba Chake Chake na wadau wa elimu kwenye semina ya kukusanya maoni juu ya uundaji wa sera ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar, na kusema kuwa isiwe sababu watumishi wa umma kukoseshwa mikopo katika bodi hiyo, kwani mishahara yao haikidhi mahitaji ya kujisomeshea. Wamesema ni vyema kuandaliwa kwa taratibu za kuwapatia mikopo watumishi hao kwa kuziangalia taasisi zinazokusanya fedha zao ikiwemo mfuko wa hifadhi ya jamii na benki ya Hatua Zanzibar, na kwamba ni rahisi kurudisha fedha hizo wanapomaliza masomo yao.
Mkae pamoja na bodi ya mikopo sasa, muangalie uwezekano sasa wa kutukopesha sisi wafanyakazi, ni kwamba hii mikopo juu ya kusoma katika elimu ya juu. Na nafikiri hilo kwa ZSSF naona kuwa itakuwa si jambo gumu kwao kulitekeleza, kwa sababu ile hela pale ni yetu sisi wenyewe.
Na huyu mtumishi wa umma tayari kashakuwa nayo sehemu ya kurejeshea mkopo ule. Sasa ni kiasi tu akaandaliwa mazingira ambayo kwamba kupitia mshahara wake akianza tu kuanza yale masomo, basi tayari anaanza kurejesha kile alichokopa.
Akitoa maelezo juu ya sera hiyo, mkurugenzi wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu Zanzibar Idi Hamisi amesema sera hiyo itakapokamilika itatumiwa na taasisi zote ambazo zitatoa huduma hiyo.
Lakini tunapozungumzia mikopo ya elimu ya juu haina maana kwamba labda ni bodi tu ya mikopo. Mikopo ya elimu ya juu, taasisi nyingine yoyote watakaokuwa wako tayari kuweza kutoa mikopo, basi sera hii itakuwa ina.
Mapema akifungua semina hiyo, afisa mdhamini Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Salum Kitwana Sururu amewataka wadau hao kuandaa mazingira bora upatikanaji wa mikopo hiyo.
Mtabeba dhima kubwa sana ya vijana waliopo leo na watakaokuja kesho kuamulia hatima yao katika suala hili la mikopo. Mkopo hauwezi kuepukika kwa wanafunzi. Sasa ikiwa hatukuweka mazingira mazuri, baada ya muda mchache tukaonekana kwamba tumefanya vitu vya kiajabu ajabu, tukawatia matatizoni ni hawa watoto.
Ni Rai Ahmada, ZBC.